We back, we back.
Yes, we back like never left. Yes, so kama ndo kwanza unawasha TV yako, show hewani ni Hello.
Mr. Right, Mr. Right.
Lakini kidogo utakuwa umechelewa kwa sababu tayari Mr. Right wawili wameshaondoka kwenye stage hapa ya Mr. Right. Na guess what? Ma Mr.
What?
Right hawa wawili wote wameondoka na warembo.
Baby, babies.
Ehe, amesalia Mr. Right ni mmoja tu.
Mmoja.
Na swali letu linabaki, je, huyu wa mwisho anatoboa au anaangukia pua? Kula chuma hicho.
Kule chumba kuna Godengele ende kwa Daktari Kari ama kwa ustadhi.
Yeah, hapana, hatoboi. Amwacha tuende kwa usije mtaalam.
Eh.
Acheni unafiki.
Mtaalam.
Sema mganga.
Lazima mganga.
Sema mganga.
Mganga. So endelea kuifuatilia show yako pendwa kabisa ya Hello Mr. kupitia channel namba 161 kwa wale ambao unatazama kupitia antena, lakini 401 kwa wale ambao unatazama kupitia dish, lakini unaweza kuifuatilia show popote pale ulipo kupitia simu yako mkononi, ukipakua application yako ya Star Times On kupitia simu yako mkononi, kupitia App Store pamoja na Play Store, na kuiangalia show kwa uzuri kabisa, mubashara kabisa.
Muzuri mubashara.
Yes, kupitia ST Bongo channel pekee ndani ya Star Times.
Okay. All right, so tumerudi.
Yeah.
Sasa kama tumerudi, kabla sijamleta Mr. Right.
Swali jingine
Yanaisha.
kwa mtaalam.
Kwa mtaalamu.
Okay, sio mganga.
Bro, mimi niliangalia ile interview ya kwanza ambayo ulikutana na ule bibie mkeo.
Yeah. Okay.
Actually niliona baada kwa sababu ili trend kidogo. Like huyu akisema kwamba yeye anapenda pesa na wewe ukisema kwamba hajapata mtu sahihi ambaye atamfanya atoe hizo fikra za kufikiria pesa. Na nakumbuka ulimwambia jambo moja, "Try me." That was so powerful. Try me. I remember that. Sasa kilikuwa ni kipindi ambacho ulienda kama guest na mkafanya kipindi kikaisha. Baadaye tukaja kusikia mahusiano, kitu ambacho kilimshtusha kila mmoja kwamba ni mwendelezo wa kiki, labda kipindi kinaendelea, lakini ndoa, na mpaka tunaona mawivu haya, watu wanazungumza na nini na nini na nini. Hebu niambie, ulifanya kama kumprove wrong kwamba let me show you, alafu baadaye ukajikuta na yeye umepotea, ama ni kweli sasa ikatokea kwamba now I want this woman, what will happen there?
Honestly, nilimpenda na nikasema I'll do everything I can niweze kuwin moyo wake. Na kwa bahati nzuri alinifungulia mlango huo kwenye moyo wake kwamba okay, niko tayari kukupokea. Na mimi ukinipa hiyo nafasi umeumia, sikuachi salama. Nikiwa na maana kwamba siruhusu nafasi yoyote ya wewe kuniponyoka. Kwa hiyo baada ya kunifungulia mlango siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndoa ilitimia. Sasa hivi ni mwaka wa pili na miezi kadhaa.
Sasa nataka nijue, ulipokuja pale kwenye interview, ulikuwa wewe tayari kwanza ulikuwa ushampenda, ama wewe kumuona live pale, labda sijui kama ilikuwa ndo mara ya kwanza wewe kumuona pale live ulikuwa tayari mmeshakuwa kwenye mahusiano?
Au ulikuwa tayari mko kwenye mahusiano?
Ile siku interview tunafanya ndo mara ya kwanza mimi na yeye kuonana.
Haiwezekani.
Yes.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza.
Kabisa kabisa. Lakini before that tulikuwa tunawasiliana. You understand? Kipindi alipokuwa yeye na shida zake binafsi alikuwa ananifuata mimi kwa sababu ya ushauri kwa njia ya simu. Hatukuwahi kuonana physically.
Okay.
Ile siku ndo mara ya kwanza mimi na yeye kuonana. Na baada ya pale siku iliyofuatia kuonana uso kwa uso, baada ya hapo siku ya tatu yake kwa tena kuonana uso kwa uso ikawa ni ndoa. Kwa mimi na yeye tumeonana mara tatu physically.
Ha? Haiwezekani.
Ya nne ikawa tayari ni mke na mume
Kwa hiyo siku ya kwanza ulikutana naye kwenye kipindi, siku ya pili ukafunguka
kwenye kipindi. Siku ya pili ikawa ni matongozano sasa.
matongozano.
Yes.
Siku ya tatu.
Okay?
Ndoa.
So, umesema ya nne ndio ilikuwa ndoa, ya tatu ilikuwa ni nini?
Yaani siku ya tatu ni taratibu zile za ndoa kabisa.
Siku ya tatu taratibu za ndoa.
Siku ya nne tayari ni ndoa ishamalizika, ni mke na mume ndani, night dress na msuli.
Man. Ha!
Kwa hiyo sijui kama naruhusiwa kuuliza hili swali, lakini
Uliza. Uliza.
Kwa Diva alikubali kwa siku hiyo hiyo.
licha kwamba kukubali. Kwa hiyo hamkuwahi kufanya majaribio yoyote mpaka mlipoingia kwenye ndoa?
Mimi nikikuona najua wewe ni sahihi, sio sahihi kwangu.
Kivipi? Unapimaje?
Ni siri yangu. Yaani nikikuona najua yes, this is it ama sio sahihi.
Macho ya ndani.
Mimi nimesomea spiritual psychology. Kwa hiyo body language, unavyoongea, macho yako, unavyotembea, your confidence, vitu vingi najua huyu Mwanamke ama huyu sio mwanamke.
Hebu niambie kuhusiana na Abigail. Easy, easy Abigail. Eh? Nijuze kuhusiana na Abigail. Usiogope.
Nikiambia mwanaume mimi mbona subiri, unataka nidhalilike au kitu gani?
Easy. Hapana, hapana.
Nitakwambia kuhusiana na bibie.
Yes.
Mimi hapa au Lulu Diva?
No, wewe.
Yes, wewe hapo.
Ongelea kuhusu Lulu Diva.
Wewe hapo.
Wewe kwanza.
Bibie ana vitu vitatu.
Ha.
Cha kwanza, sauti yake ina huruma.
Okay.
Cha pili muhimu sana kuhusiana na huyu mtu, ana vision. Anaona mbali, anafikiria mbali, ana dream kuhusiana na mbali. Si mtu wa kuwaza hapa.
Okay.
Hata unapokuwa naye kwenye mahusiano anakuangalia, je, mtafika pale ama utamfikisha pale?
Okay.
Okay.
You understand?
Tatu.
Lakini cha tatu katika yote, amefundwa, ni mjanja.
Thank you.
Je, ni kweli?
Ukikosa hapa basi basi tena.
No, je, ni kweli?
Basi of course, yeah.
Yule muangalie vizuri, akiwa ameketi pale muangalie vizuri. Alafu baadaye mtafutie zake tatu kali kubwa kuliko.
Hichi cha kwanza cha Lulu itakuwa na macho ya wizi wizi.
Tunakwenda kumleta Mr. Right number 3. Piga makofi mengi kwa ajili ya Mr. Right number 3. Makofi, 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 makofi. Oh yeah. Safi bro, karibu hapa. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. All right.
We, kula chuma hicho wewe.
Sawa. Mimi naitwa Gara B. Anaitwa Ustaz Abdurazak, anaitwa Lulu Diva, anaitwa Amigal. The sexiest ladies ambao wako single wapo 16 tu mbele yako. Unahisi kuna ambaye unatamani kuondoka naye mpaka sasa hivi ukiwaangalia? Tayari? Umeshamuona? Umeshamuona? Ah bro, uko fast sana, uko fast sana.
Yuko vizuri.
Njoo mwambie daktari.
Kienda huku utoboi.
Njoo mwambie ustaz. Huko leo ndo kone.
Utoboi.
Acheni unafiki.
Huko atoboi. Kwanza wenyewe subiri zako tatu hapo zinakuja. Zako hizi?
Tatu.
Eh. Mpigeni makofi Mr. Right number 3. Sawa. Sasa Ami, naomba kabla tujaendelea yule dada apate zake tatu. Tatu.
Asimame akae.
Asimame, nafikiri itapendeza.
Simama.
Nikae jamani.
Simama.
Simama.
Hivi hivi nikiwa nimekaa.
Simama.
Simama. Hizi ni vizuri kuzipata ukiwa umesimama.
Simama.
Au nimwambie maana yake anaomba.
Sifa ya kwanza kubwa ya huyu mwanamke, she's a star. Ndani yake ana mwanga. Yeyote atakayekuwa karibu naye atakuwa na mwanga, kwa sababu kazaliwa na mwanga.
Okay.
Ya pili, ana moyo wa utoaji. She's a giver na sio receiver. Huyu hatopokea. Aseme atafute watu wa kumpa, apewe zawadi, apewe vitu, yeye hatakuwa ni mpokeaji. Kuhusu kupewa, kuhusu kuhongwa asahau, sababu system yake yeye ina kutoa.
My friend, you are dead.
She has to be a giver, sio receiver.
Okay.
You are finished.
Ya mwisho kabisa, ya tatu, anatakiwa awe mama, kwa sababu kwenye system yake ina upungufu, ina huruma ya mama.
Ah. Okay.
Ikitokea akawa sijui, lakini kama ana mtoto au akizaa, huyo mtoto atakuwa the luckiest kid duniani, kwa sababu huyu ana umama ndani yake, ana huruma ya mama, ana radhi za mama, and she's a mother.
Lulu, tunaomba usonge.
Makofi, makofi.
Haya maneno yake amenifanya nijisikie kulia.
Usilie. Tuambie, je, ni kweli au uliambiwa?
Na tunaomba utuletee huyo mtoto sasa. Ifike pahala.
Maneno yake amenifanya nitamani kulia.
Usilie, usilie.
Haki ya Mungu.
Jikaze, it's okay.
Haya aliongea kuhusiana na mama sijui nini. I swear. Katika kitu natamani katika maisha yangu, natamani
Yeah.
Usilie sasa.
sana. Natamani sana nije kuwa mama.
Okay.
Na ndoto yangu nije kuwa na familia nami, kwa sababu mimi nina uhaba wa familia kama alivyosema. Yes, thank you.
Pigeni makofi, pigeni makofi. Miss Right, yule ambaye ataondoka na huyu Mr. Right hapa atapata za kwake tatu.
Tutataka kumjua. Na wewe tutapata za kwako mwishoni.
Mr. Right yuko hapa. Hatujamsahau bro. Hauna tukupe zako tatu, tulia. Zako tatu unazipata hapa. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Tatu za Miss Right namba 3 zimekwenda kwa Tausi.
Kwa Tausi.
Moja hii hapa. Pigeni makofi, mpigeni makofi Mr. Right. Umegundua nini kwa Mr. Right? Au ndio ile black or white?
Yupo smart, yani nimempenda alivyoingia tu.
Yeah. Okay. Kitu gani unahisi kinaweza katokea hapo kwa kufanya hizo mitano?
Umri na kazi
Umri.
Na kazi anayoifanya.
Hatuna time, tuende tukaangalie profile yake ya kwanza. Je, vitamuondoa Taus ama atabaki?
Kwa majina naitwa Samir Ramadhani, naishi Kimara. Naishi na mdogo wangu, ni binamu yangu tuseme, lakini ni tumezaliwa wawili. Amenitangulia kaka yangu, mimi ni wa pili na ni wa mwisho. Mimi ni mtu wa Tanga kwa upande wa baba, lakini kwa upande wa mama ni mtu wa Rwanda. Lakini kwa sasa sina wazazi kwa sababu sasa hivi naishi mwenyewe. Pia ni kwamba kwa sasa hivi sina mahusiano, nipo single. Kuhusu kazi najishughulisha na swala zima la production na yani I mean kwamba kushuti maharusi na event mbalimbali zozote.
Okay. Waga najiuliza siku zote na hizo anasema kidogo. Hii sasa ya Mr. Right ina connection gani na watu wa Tanga?
Yaani, si umeambia Tanga ndo mapenzi yalikozaliwa.
Eh? Ah, say.
Kwa hiyo nadhani mapenzi yalikozaliwa lakini yanawashinda, kwa hiyo inabidi wawe single sana.
Ah. Eti mganga anajiganga?
Nijua tu Jacqueline asicheke. Kwa nini asicheke?
Eh? Wanasema mganga ajigangi, wewe?
Ni ngumu sana, ni ngumu sana kujiganga.
Ni ngumu sana.
Ngumu sana, ngumu sana.
Ni ngumu sana eh?
Ngumu sana.
Okay. Kwa tumeshikilia hapo. Mganga siku zote hajigangi.
Hajigangi.
All right.
Yes.
Zungumza kuhusiana na Mr. Right. Sijakusikia kutoka tumeanza kipindi hapa.
Gara B, mwanaume ni mweusi bana, weupe tu ni midoli.
Eh?
Mimi naomba hiyo kauli aijibu Abduli. Abduli naomba aijibu hiyo kauli. Abduli ni mweupe.
Ngoja nikae hapa.
Abduli naomba aijibu hiyo kauli ya Rachel.
Ngoja mimi nimekaa hapa.
Wanaume ni weusi, weupe wote ni midoli.
Abdul subiri. Abdul umekuwa na haraka sana.
Hapana.
Hiyo mic umeikimbilia haraka sana.
Mimi niwaambie aijibu.
Niachie mimi huyu.
Mimi niwaambie ajibu.
Gara B, niachie mimi huyu.
Hey. Haya, shughulika naye.
Okay.
Jina lake anaitwa Rachel.
Ndio.
Sisi wanaume weupe tuna ladha ya mapenzi.
Okay.
Chai ya maziwa na chai ya rangi, chai ya maziwa ina faida nyingi sana kwenye miili yetu. Don't ever try us.
Rachel, mimi nataka Rachel ujibu. Yaani umeama kwenye huo mtazamo wako uko pale pale. Zungumza na ustadhi.
Mimi niko pale pale, mwanaume ni mweusi, yani wanaume weupe kitu kinachotaka na kila mtu.
Kwa hiyo nataka kusema chai ni ya rangi tu, ya maziwa haina ladha.
Chai ni chai na mwanaume ni mwanaume wewe yani.
Ndio yeye amekutumia mfano kwamba chai ya rangi.
Usichanganye hivyo vitu.
Usichanganye, yani usichanganye chai ya maziwa na vitu vya ajabu.
Asa chai ya maziwa ndio wao wanaume weupe.
Mimi naongelea chai ninayoinywa, sio wanaume. Ni mwanaume mweupe bana. Wewe unajisikiaje unapita na mwanaume barabarani, yani kila mwanamke akimwangalia anamtamani? Bwana. Mwanaume weupe sana.
Ah.
Sio alishasema hapa kwamba siku moja kwamba watakuwa wanafanyaje, wanagombania vipodozi.
Watania dressing table. Vipodozi kwenye dressing table.
Yes, kwa maana hiyo aka ka debate pia siwe manako.
Tutakuwa nagombana naye vipodozi kwa sababu mimi nitakuwa niko na yani yeye lazima atoke pale, akitoka lazima ataanza kujiangalia sio, lakini mwanaume mweusi hana huo muda yani. Yeye akishaoga mpaka mafuta safari.
Mablack hawa. Black Nation. Black Nation, Black Nation.
Kwenye hili naomba Abduli asimjibu kwa sababu kuna jicho moja amemwangalia ni kama wewe binti wewe, wewe binti.
Nimemwona Dr. Abdul, naomba malizana nao afu tuendelee.
Kila mtu ana haki ya kupenda anachokiona kwake yeye kinampa furaha.
Yeah.
You understand? Eh? Kwa hiyo wako sahihi kwa upande wao na sio dhambi wala sio kosa. Cheupe dawa asijisikie vibaya. Ndio yuko hivyo.
Cheupe dawa.
And kuna mtu atakupenda kama ulivyo.
Sawa.
You understand? It's very okay.
Kwa wanaosema wanaume weupe ni midoli ni wale ambao kidogo wanajichubua. Ila mtu mwenye rangi yake halisi hawezi kubagua rangi. Ndio maana anasema tutagombania vipodozi kwa sababu yeye mwenyewe hajajiamini na rangi yake.
Umesikia? Kula chuma hicho. Mnajichubua.
Jisikie kusema.
Hebu fanya hivi. Wewe fanya hivi.
Jackie, ukiniangalia mimi najichubua. Niangalie vizuri kwanza. Usije ukawa unaongea kitu ambacho hakuna uhakika nacho.
Sitaki nikukague sana, yani sana sitaki.
Ila anajichubua.
Ila kuna vitu nikiona kidogo tu unapaka
Vitu gani ulivyoviona wewe?
Kuna kitaulo.
kipako.
Ana nini? Anafanya nini?
Sasa hii rangi yangu halisi hata wewe sikupaki hapa nilipo.
Naomba nimsikie Jackie. Jackie Mbosso anafanya nini? Anapiga vipako.
Nikimtazama kuna baadhi ya sehemu kipako kinahusika.
Astaghfirullah. Ni vile hujui unachokisema. Yaani unaongea tu ili ami ya kuona unaongea point. Hata wewe lenyewe silijui. Nikioga nimemaliza ila rangi yangu oji dada.
Sasa utagombanaje vipodozi na mwanaume mweupe sasa hapo?
Wanaume weupe anajulikana tu. Yaani anajulikana, mwenye vipodozi anajulikana. Ndio maana yani sitaki kuongea sana kwa sababu hata kama awe rangi yake asili, isiwe rangi yake asili, sitaki mwanaume mweupe. Nimemaliza.
Okay, zima mic. Rachel, hem jibu kuna hili. Vipi wewe? Kuna kipako vipi hapo?
Rachel, mbona umekaa kimya?
Unajua Gara B, kupaka sijui kuchubua au sijui kukataa mwanaume mweupe haviingiliani. Yaani mimi sababu ambayo sitaki mwanaume mweupe, yani nina wivu sana. Ndio maana nikasema unajisikiaje unapita na mwanaume barabarani kila mtu anamtaka?
Okay, lakini kauli ya Jackie ni kwamba nyinyi kwa sababu mnajichubua.
Mnajichubua.
Wewe unajichubua?
Yaani nijichubue sijichubue, kila mtu atumie hela yake.
Kila mtu atumie hela yake.
Hela.
Kwa hiyo anajichubua.
Mtu ukiwa na rangi yako halisi, wewe umesema tutagombania vipodozi.
Ndio.
Na ndio maana nikakujibu kwamba ungekuwa na rangi yako halisi usingesema utagombania kipodozi na mwanaume.
Ndio.
Ila ungesema mimi niko natural, sitaki mwanaume mweupe kwa sababu fulani. Ningesema yes, point yako kwa sababu fulani.
Okay.
Lakini uliposema kipako ndio nikakujibia hapo.
Rachel amesema. Kwa Rachel unamjibu nini?
Rachel.
Rachel kashakwambia kila mtu anatumia pesa yake. Kwa maana hiyo Rachel yeye anajichubua.
Hela yake.
Kwani Zuena anasemaje?
Zuena, unajichubua ujichubui?
Zuena.
Mtu akitumia mikorogo, akitumia nini, mwacheni atumie, ni pesa yake. Utakuta mwingine anasema mimi sitaki kujichubua, lakini pale tu ni hana hela, ni umaskini unamsumbua. Akiwa na hela mwenyewe atakuta vipodozi kaingia, kachukua hichi, kachukua kile, kapendeza. Kwa hiyo huo ni unafiki, tusiongee unafiki. Wasilia upo hivyo, mtu anaweza kuwa ni mweusi kama mkaa lakini akataka white.
Zuena, wewe unatumia kipako au utumii?
Mimi sijui mimi. Ila sikiliza Garabi.
Oya, mwisho wa siku ni kwamba watafute hela.
Watafute hela.
Watu watumie kipato.
Garabi.
Mipako ni gharama, watafute hela.
Watafute hela. Jackie tafuta hela.
Mimi napenda mwanaume yeyote mweusi mweupe, napenda tu.
All right. Okay.
Bali anajitambua.
Asante sana. So ni mjadala hapo. Wewe mwenyewe ambao unatuangalia hivi sasa kupitia ST Bongo, yes, unaweza kuweka comment yako kupitia haka kama mjadala. Je, kutumia vipako ni issue ama mtu watu watafute hela watumie vipako inakopo fresh tu.
Au sio issue?
All right, so
Tumesikiliza profile ya kwanza ya Mr. Right, so tuende kwa reaction ya pili. Tausi anabaki au anaondoka? Yes.
kwa hiyo tunamwangalia Tausi. Tausi alikuwa kimya akifuatilia makini sana huu mjadala.
Hivi Tausi anatumia kipako au atumii?
Tausi siona black ile.
Atumii.
Natural ile pale ile.
Hizi ngapi?
3 2 1.
Ila Zuena, mbona hata hatikisiki kuwasha tana, anavutiwa nao.
Ndege wetu amebaki na naomba nani hajazungumza hapa? Nataka nimsikilize Faiza.
Dora.
Na wewe issue ni rangi ama nini? Mbona hujawasha taa?
Mimi sijavutiwa naye tu, sio vitu vyangu watu weupe, lakini sio kwamba sitagombania vipodozi, ni hapana, lakini sio vitu vyangu.
Huyu jamaa sio vitu vyako. Sawa. Jirani wewe waga unawanyali sana hapa Mr. Right.
Mimi nilipomwona sijashtuka, ila yuko smart, yuko vizuri.
Okay, sawa. Tuangalie profile yake ya pili na ya mwisho kwenye stage ya Mr. Right. Kwa nini yupo single? Cheupe dawa kwa sauti ya Abdulrazak.
Mwanamke ambaye nilikuwa naye kwanza alikuwa sio Mtanzania, alikuwa ni Mkenya. Yeah. Na pia kwa sababu tumeachana naye sio sababu labda kusema labda tumefumaniana au labda ni cheap sana, no. Ni kulingana kwamba yeye alikuwa anataka vitu vya haraka pasipokuwa na mimi na uwezo navyo. Kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa na uwezo everything kwa wazazi wake pia, lakini ni kwamba alitamani nimuoe kwa haraka pasipokuwa na mimi kujimaintain kwa ule muda ambao alikuwa anataka yeye, kwa sababu muda ambao alikuwa anataka yeye mimi nimuoe, mimi nilikuwa bado sijajitafuta. Sijui umeelewa vizuri. So japo alijipanga kila kitu, alitamani yani everything alitamani kufanya yeye. Sasa na mimi in short kwamba siwezi kuwa na mwanamke ambaye anaweza akanihudumia kila kitu. Kwa hiyo nilivyojitafuta, nilivyojipata, lakini kwake yeye ilikuwa it's too late kwa sababu sasa hivi ameshaolewa.
Dokta, kwa situation ambayo Bwana Samiri amepitia kuachana na ex wake kwa sababu alikuwa na uwezo na amehofia kwamba yule bibie kwa sababu ana uwezo basi atamnyanyasa, akaamua kuachana naye. Yule binti naye ameolewa, na yeye aliona kwamba haikuwa tayari kwa ajili ya ndoa.
Ni uoga tu. Mwanamke kuwa na kipato kushinda wewe ni situation ya kawaida sana sana, wala sio tatizo kabisa. Hiyo mentality ya mtaani ya kusema kwamba unalelewa sijui Mario na vitu gani ni maneno tu.
Laiti tukijua maana halisi ya neno kulelewa, wasingeingia uoga huo. Kwa hiyo hiyo ni mentality. Mke wako akiwa na kipato kushinda wewe ni kawaida sana. Tena ichukulie kama ni challenge kwamba inabidi utafute zaidi kushinda yeye. Sio kosa, sio madhambi, sio udhaifu. Sawa? It's your strength to work hard.
Okay, so bro, kumbe ilikuwa ni hofu yako tu na it makes sense of course, si ndio eh?
Yeah.
Unapokuwa na mwanamke ambaye amekuzidi kipato, basi mapenzi ndio yakapata kuunganisha, sio kipato.
Kipato.
Alafu pia ikawe challenge ya wewe kupambana zaidi. Hiyo hii imeenda hii. Hii imeenda. So kwani warembo wanasemaje? Time hatuna ujue eh?
Yeah.
Bro anakula tatu zake za mwisho. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Tausi, Tausi.
He, Tausi kaenda wapi?
Tausi ameondoka.
He?
Tausi ameondoka.
Tausi kulikoni?
Tausi alisema
Umri, kazi yake.
umri, kazi yake.
Lakini umri ulitoka profile ya kwanza na alikuwa amewasha taa.
Profile ya kwanza tumesikia umri na kazi yake. Sasa umeondokaje kwenye profile ya mwisho ambayo umri na kazi havipo?
Haina vile vitu viwili.
Mimi na swali kwa Mr. Right.
Okay.
Anaingiza shingapi kwa siku kutokana na kazi anayoifanya?
Okay, kabla ya kujibu, wewe unatamani minimum au anaingiza kiasi gani?
Awe anaingiza shilingi ngapi? Lakini na yeye atuambie pia anaingiza shilingi ngapi?
Naomba nimuone kwanza niongee hivyo.
Ah, unaomba?
Unaomba?
Naomba nimuone niongee hivyo.
Unaomba umuone?
Haya Tausi.
Ya, nimuone yani hapo kwa sababu wameniziba wengi, nataka nimuone niongee.
Okay, hebu nenda pale. Anataka kuone
Aha. Kivumbi leo.
huyu ambaye ameuliza hilo swali.
Sogea mbele akuone.
Bwana, huyu ndo ameuliza hilo swali.
Mpe mic aongee tena nimsikie.
Kivumbi leo. Mimi naomba nisimame sasa maana nilikuwa nimekaa. Haya, muulize swali Mr. Right, akasema nataka kuone.
Kabla hajaanza kuuliza swali, unapouliza swali na mimi nisubiri nikujibu afu uendelee kuuliza lingine.
Unaingiza shingapi kwa siku kutokana na kazi unayoifanya?
Wewe unajishughulisha na nini mpaka sasa hivi?
Mimi ni mfamasia.
Kwa siku wewe unaingiza shilingi ngapi?
Ni vigumu kukuambia kwa sababu
Kwangu ni rahisi kukwambia.
Jamani. Alafu unajua subiri kwanza Mr. Right, sogea hapa. Sogeni hapa. Sogeni hapa. Sogeni hapa. Tuwaone vizuri. Alafu Mr. Right yuko serious, hacheki.
Endelea na kusikiliza.
kutokana na kazi unayoifanya kila siku ndo wateja unawapata au?
Wewe umetafuta, umekuja hapa kupata mwanaume sahihi au umekuja kuangalia changamoto na pesa unazozipata wanaume?
Hebu sikiliza. Sikiliza.
Haujanisikia au?
Mimi hapa sijaja kutafuta bora mwanaume, nimekuja kutafuta mwanaume bora.
Umekuja kutafuta mwanaume bora. Unayemtaka wewe wa aina gani?
Nishasema naingiza 50,000 kwa siku, kazi unayoifanya.
Wewe uingize hata laki kwa siku, hata shilingi 20,000 kwa siku uingize, kwa sababu wewe kazi yako ni pharmacy. Na maana unategemea mpaka watu waumwe ndio unaingiza hela. Sijui umenielewa. Wewe unaingiza hata 10,000 kwa siku.
Ah, Lulu, unachokifanya sio sawa. No. No, huwezi ukamfanya yani Mr. Right ajisikie vibaya. No, ana haki yake bwana. Ana haki yake.
Hapana, hapana.
Ana haki.
Hii tabia imezidi.
Mwanamke anahitaji kulelewa.
Ngoja Ami. Ami, Ami, hapana, hapana, hapana. Hii tabia ladies wamezidi sana. Kazi kuanza kujaji. Ehe, shingapi? Imeanza ni vipi? Kwani wewe mwenzako hata kama anaingiza shilingi 10,000, wewe ni mwanamke, ni binadamu unapumua. Sasa hivi haki sawa kwa wote. Tumeona hata sasa hivi rais wetu wenyewe wa nchi ni mwanamke, Mama Samia. Wewe una kitu gani unataka kumsubiria mwanamke? Ongeza katika 10,000, ongeza mchango wako ili mfikishe 30,000. Si ndio jamani? Kwa nini nataka mwanamume ndo awe tu ndo kila kitu? Tanga hatutoki maboya, ndio maana ndugu yangu hapa anampiga maswali na majibu ya kueleweka hana. Eti wewe unaingiza shilingi ngapi?
Kamuuliza wewe unaingiza shilingi ngapi kwani?
Kwa hiyo umezima taa kwa sababu hujajua ni shilingi ngapi. Alipokuwa amesimama hapa si alisema kazi yake?
Kwa nini ukuuliza toka mara ya kwanza mpaka mwisho ndo unajibu? Why?
Sijapewa nafasi ya kuuliza swali.
Uliomba?
Nilisubiri kwanza amalize.
Tunakataza mtu kuomba kuuliza swali akiwa amewasha taa.
Nilisubiri kwanza amalize, ndio maana nikauliza mwishoni.
Wanawake waliokuwepo hapa sidhani kwamba wananizidi kipato. Naamini hivyo. Kwanza nianze na yeye tu mwenyewe binafsi. Yeye kama yeye aongee uhalisia tu, si enjoy wala tusongee ile kitu like kama tunaoneshana, but unajua mimi napenda mwanamke ambaye anakupenda zaidi ulivyo. Kwa sababu huyo mwanamke nilikopo naye hamzidi kwa chochote wala kwa lolote. Ila ambacho nimechakataa mimi ni kwa sababu ni mtu ambaye ananihudumia pasipo mimi kupata kile kitu kwa wakati. Kwa sababu mimi nilikuwa nataka nijitafute, kama tunahudumiana tuhudumiane wote, atoe nitoe. Sijui umenielewa. Sasa hawezi kutoa pasipokuwa mimi kutoa. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo sasa hivi nimejitafuta na nimejipata na na uhakika wa kuishi na kula na lala na vaa. Sijui umenielewa vizuri. So
Okay.
angalia vizuri.
Okay, fine. It's okay. It's okay. Nafikiri tunaelekea ukingoni
Na kuna Golden Girl.
na kuna Golden Girl.
Golden Girl huko lazima asheki.
Doctor, tumebaki na Golden Girl tu. Naomba tumtajie, ikibidi aje achambwe hapa na yeye ondoke.
I wish I were Jack.
Sasa the funny part is yeye mwenyewe alichoniambia hapa kwamba katika wote hawa hakuna hata mmoja ambaye anamfaa.
Yeah.
Hey.
Ila atakayetokea kumtaka yeye ndo atakayemchukua.
Yeah.
Ndo alivyokuambia?
Exactly.
Hii kitaalamu inaitwaje?
Ah, sijui kwa kweli.
Hii kitaalamu inaitwaje?
Kwa kweli sijui.
Huh?
Sijui. Hii mpya.
Sijawahi kuisikia.
Hii leo.
Hii sijawahi kuisikia.
Ya leo kiboko.
Hello.
Ya leo kiboko.
Yaani amepata alichokitaka. Alitaka zero kapata zero.
Kwani wewe sawa unatokea Tanga. Tanga kabila gani? Maana hata kwetu tuna huruma kidogo. Ehe.
Mimi ni Mzigua.
Ndio.
Kawaida yao. Kawaida yao.
Hapana, Wazigua ni wastaarabu sana.
Kweli?
Wana upendo. Sasa yeye inakuwaje hajaona mtu yoyote?
Imekuwaje sasa? Angekuwa Mdigo.
Kweli jamani. Kutoka hapa mpaka kule.
Bro, Zuena hujamuona?
Zuena njoo.
Hapa niongee kidogo nisemepo. Hapa inasema huyu mkaka kwa kweli mimi ingekuwa sasa kwa leo niko tayari kwenda kwenye ndoa.
Usemepo.
Mimi siangalii pesa, naangalia upendo kwake. Yaani anaongeaje mwanaume, anaongeaje, sio pesa. Mapenzi sio pesa unajua. Kwanza huyu kaka ni mtu yuko smart na akipenda anaonekana anapendaga kweli. Ni mtu ambaye anajitambua. Pesa sio yani kipao cha mbele, pesa haikuziki. Na hata ukiumwa ukiwa na hela hapa haikupeleki hospitali. Ila mtu unataka kupeleka hospitali. Kwa hiyo cha kwanza tusiangalie pesa sana. Tuangalie mtu anaongea kitu.
Hapo unawashauri wenzako sasa, si ndio?
Tunajishaurishana.
Yeah, mnashaurishana. Asante sana Zuena, thank you very much. Mtazamaji wa ST Bongo, ndivyo ambavyo tunafikia fikia ukingoni. Mr. Right number 3. Kumbe hata Golden Girl hakuchagua. So yamkini hata yeye pia hajachaguliwa. Kwa maana hiyo tulikuwa na wakati mzuri na wewe. Asante sana, umewa challenge kidogo pia mabinti. Tausi amekula joto yake. Yes, anaondoka namna hiyo. Mpigeni makofi anapoondoka Mr. Right number 3. Hii imeenda hii.
Imeenda.
Ha? Hii imeenda hii.
Imeenda. Imeenda.
Ni Mr. Right wa kwanza ambaye hajachagua Golden Girl. Na kwa mara ya kwanza sikuwahi kudhani kama kuna Mr. Right atakuja hapa na asimuone Golden Girl. Huyu ametokea wa kwanza na hiyo pia hajavunja sheria. Hajavunja miko hapa. Hana haki yake.
Atakayenitaka anitake, mimi sijamuona.
Yes. Of course na pia yule atakayemtaka pia ataangalia je anamfaa.
Yaani ni kwamba hivi anachotaka nataka. Ukipenta na penta. Ila sio kwamba mimi napenta.
Titi for tati.
Dawa jeuri kiburi.
Sasa
Dawa jeuri kiburi kwa kweli.
Sasa mimi nilikuwa naomba doctor, kwa sababu at least aliwasha taa.
Yes.
Japo hajaondoka naye. Ameambulia za uso hapa Tausi. Wala tupate zake tatu Tausi.
Kachambwa.
Tausi ni mgumu kufanya maamuzi. Alafu pia Tausi ni katika watu wale ambao wakishauriwa sana wanafata ule ushauri hata kama Ushauri wenyewe ni mzuri ama mbaya. Lakini pia Tausi ni wale watu ambao wanasikiliza watu vile wanavyowasema. Mfano, ikitokea group la watu likasema Tausi ni mwanamke mbaya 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 mbaya, anaishi na ile mentality.
Mentality.
You understand? Akitokea atasema Tausi ni mzuri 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 mzuri, anaishi na ile. Maana ni mtu ambaye anasikiliza maneno ya watu, yana uwezo wa kumyumbisha ama yakamfanya akawa kwenye mstari. Lakini kitu kimoja kizuri kuhusu Tausi, akipenda amependa kweli.
ST Bongo, nyumbani kwanza.